And dump, yaani wameweza kuchapisha mawasiliano katika WhatsApp group ya kati ya wabunge na executive pale, akiwemo pia Rais William Ruto pale, ambapo anasema kwamba hawa wabunge wamekuwa wakitumiwa kuweza kupitisha miswada mbalimbali pale bungeni, na sasa hivi inaonekana rais ni kama amewageuka pale, kwa sababu kulingana na gazeti unasema kwamba wabunge waliweza kushawishiwa kuweza kupitisha miswada kama ile finance bill ambayo ilikuwa na utata sana. Kuna pia Affordable Housing Act ambayo pia iliweza kupitishwa pale, na pia walitumiwa kuweza kumwondoa naibu wa rais bwana Rigathi Gachagua pale. Kwa hivyo wanasema kwamba haya mambo yote yaliweza kutekelezwa kwa kupitia ushawishi na labda pia michuzi kuweza kutumika pale. Lakini sasa hivi rais amekashifu bunge akisema kwamba bunge imegeuka kuwa makao ya ufisadi pale. Kwa hivyo wanashangaa itakuwaje kwamba mnatuita wafisadi ilhali tuliweza kusaidia kupitisha miswada fulani fulani pale. Kwa hivyo ni habari ambayo imechapishwa kwenye gazeti la The Standard na pia wameweka screenshot ya baadhi ya mawasiliano ambayo imekuwa ikiendelea katika hizi WhatsApp groups pale.